Mtu wa Mungu popote pale ulipo na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu katika hii YouTube channel Kambi ya Wateule. Kama hujasubscribe ni vema zaidi usubscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule. Ni madhabahu yake Mwenyezi Mungu, na mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Na siku hii ya leo, siku hii ya nne, siku ya nne ya mwezi wa tatu, kuna jambo ningependa tuweze na kujikumbusha kama Wakristo. Kuna jambo ambalo leo ningependa tuweze kujifundisha kutoka kwalo, na siku ya leo ningependa niweze kusoma mistari kadhaa pale, na kisha nitakuelezea nini tunajifundisha kuhusiana nacho. Nasoma Yohana 14 mstari wa 15 hadi 18. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu. Kisha nisome Yohana 14 mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Na kisha nimalizie na kusoma Yohana 15 mstari wa 26 na 27. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atazishuhudia. Nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwepo pamoja nami. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kanene nasi siku ya leo, kazungumze nasi kupitia hili neno lako, katufundishe. Mungu wetu katupe mwelekeo, Mungu wetu katuhimize, Mungu wetu katurekebishe. Na juu zaidi tunamruhusu Roho wako Mtakatifu msaidizi wetu akalifunua hili neno kwa undani, na zaidi akaweke tamanio la kulisikia hili neno na kutii hili neno kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Tunapoangalia katika hivyo vifungu nimevisoma, ni katika Yohana kuanzia sura ya 14, na unaposoma Yohana kuanzia sura ya 13 unaelewa ni siku za mwisho za Yesu na wanafunzi wake, na unaelewa kwamba Yesu Kristo anakuwa anazungumza maneno ya kuwapa ushauri, maneno ya kuaga na maneno ya kuacha, kwa sababu wakati ulikuwa umefika wa Yesu Kristo kusulubiwa. Na ndio maana unaona haya mafundisho yote anayafundisha wakati anapokuwa anaandaa meza au the last supper pamoja na wao. Na hivyo unapoangalia kuanzia sura ya 13 ya Yohana, unaposonga hadi sura ya 16 pale Yesu Kristo anakuwa anawafundisha wanafunzi wake, anakuwa anawashauri na anakuwa anawazungumzia na anakuwa anawaarifu yale mambo na ambayo watakumbana nayo. Na katika hayo mafundisho ya Yesu alipokuwa anawafundisha, kuna mambo dhahiri yanatokea pale. Kuna jambo moja na ambalo linatokea pale lina stand out. Ndiyo Yesu anawaambia nitawafundisha, Yesu anawaambia nimewafundisha, lakini Yesu Kristo anakuwa anazungumzia kuhusiana na mwingine aliye kama yeye na ambaye ni msaidizi. Na Yesu Kristo anakuwa anazungumzia Roho Mtakatifu wa Mungu, na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, Roho Mtakatifu wa Mungu na kazi zake katika maisha yetu kama Wakristo. Roho Mtakatifu wa Mungu na kazi yake katika maisha yetu kama watakatifu wa Mungu. Na mahala tumesoma tunaona ya kwamba Yesu Kristo anakuwa anazungumza, na Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kumaanisha nini? Kumaanisha Roho Mtakatifu wa Mungu ni msaidizi wetu. Kristo ule wakati alikuwa anatembea na wanafunzi wake, alikuwa akiwafundisha, alikuwa akiwaelezea mambo ya mbinguni na kuwafundisha neno lake, lakini sasa anaondoka, lakini anawaambia sitawaacha kama mayatima, na anawaambia nitawaachia, nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Maana ndiyo mimi nimekaa na nyinyi, lakini sasa nilikuwa na wajibu mkuu na ambao ulikuwa umenileta kumkomboa mwanadamu. Nikishamalizana na hilo nitarejea. Lakini huyu msaidizi mwingine anapokuja, na ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana atakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Na hivyo ninaweza tukajiuliza kwanza, hata kabla tuendelee na wajibu wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nani? Tunafaa kuelewa Roho Mtakatifu ni, kwa lugha ya kuelewa na ili tuelewe kwa urahisi, ni mtu wa tatu ama ni watatu katika uungu, katika utatu wa Mungu. Roho Mtakatifu ni watatu katika utatu wa Mungu au katika utakatifu wa Mungu. Na pia elewa, Roho Mtakatifu ni Mungu kamili aliye sawa katika asili, nguvu na utukufu na Baba na Mwana, akifanya kazi kama uwepo wa Mungu binafsi wa sasa na wenye kutenda kazi duniani. Yeye, shika hili, yeye Roho Mtakatifu kazi yake ni kuwashawishi au kushawishi mioyo, huleta hatia ya dhambi au huleta ile tunasema ya kwamba kujihukumu kwa dhambi. Unatambua kwamba wewe umetenda dhambi, na hivyo Roho Mtakatifu huongoza, Roho Mtakatifu ufariji, na Roho Mtakatifu huwapa waumini nguvu na uweza. Na mahala tumesoma tunaona haya majukumu Yesu akiyarejelea. Yesu anawaambia sasa sitakuwa na nyinyi, lakini pia siwezi nikawaacha kama mayatima, na hivyo nitawapea msaidizi, nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine ili akae hata milele, hatawaacha. Na si hata Biblia inatuambia vizuri zaidi, je, hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Anakaa pamoja na sisi. Na shika hili jambo la pili, ni msaidizi wetu. Msaidizi wa kina nani? Wale waliompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwao. Maana Yesu anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kuna hatari kubwa zaidi hapa, iwapo haumtambui Roho Mtakatifu na umeokoka, ni kumaanisha huenda atakuwa ndani yako, lakini hatakuwa msaidizi kwa sababu haumtambui. Bwana Yesu asifiwe. Ndio umempokea, ulimwengu hauwezi ukampokea, lakini wewe uliokoka umempokea. Kwa nini nasema umempokea? Kwa sababu yeye ndiye aliye kushawishi, yeye ndiye aliweka hatia ya dhambi ndani ya moyo wako, na ukagundua umekuwa ukitenda dhambi, na ndiposa pale uliposikia neno la Mungu ukakiri, ukaliamini ndani ya moyo wako, na kisha ukakiri dhambi zako na kinywa chako, na ukamtangaza Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Lakini unaweza kuwa umempokea lakini haumtambui. Hapo ndipo Wakristo wengi tupo, na ni hatari kubwa zaidi, kwa sababu tunajipata tunang'ang'ana katika yote tunayotenda, ilhali Yesu Kristo alituachia msaidizi. Katika ndoa unang'ang'ana, katika taaluma yako unang'ang'ana, katika lolote lilo unalolifanya unang'ang'ana, unakosa kumtambua Roho Mtakatifu wa Mungu uliyepewa kuwa msaidizi na ambaye ulipewa akae na wewe milele. Na zaidi umeumbwa uwe hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, bali nyani tunakimtambua atakuwa msaada kwetu, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kristo anamaliza kusema sitawaacha nyinyi kama mayatima, naja kwenu. Na hivyo shika hili, Roho Mtakatifu wa Mungu ni Mungu Ana asili ya Mungu, ni Mungu sawia na Mungu Baba, Mungu Mwana, pia Roho Mtakatifu yuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kudhibitika lile, angalia katika uumbaji. Biblia inakuwa inazungumzia hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na unaona Biblia inakuwa inasema ulimwengu ulikuwa tupu na Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa anaishi juu ya yale maji, alikuwa akimanuva, alikuwa akimove, maana yeye pia alihusika katika uumbaji. Yeye alimsaidia Mungu, acha nitumie hilo neno kwa kukosa lingine, yeye alimsaidia Mungu. Mungu alikuwa anasema wacha na kuwe na kunakuwa. Unafikiria nani alikuwa anafanya ule uumbaji? Neno la Mungu. Na neno la Mungu pasipo na Roho Mtakatifu halina nguvu zozote. Bwana Yesu asifiwe. Maana hili neno ni Mungu pia, na hili neno limetiwa nguvu na Roho Mtakatifu wa Mungu. Angalia mahala tulisoma mahala pa pili, anakuwa anasema Yesu Kristo anasema Yohana 14:26, lakini huyo msaidizi, sasa shika, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atawapeleka kwa jina langu. Angalia kwanza, jambo la kwanza, wajibu wetu, wajibu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni kutusaidia, na si kwa jambo fulani, kwa mambo yote. Na zaidi, angalia jambo la pili, Roho Mtakatifu anakuwa mwanafunzi. Ule wakati Yesu Kristo ama anakuwa mwalimu, kunradhi. Ule wakati Yesu Kristo ndiye aliyekuwa mwalimu na alikuwa anawafundisha wanafunzi wake, na Yesu Kristo anaondoka, anawaambia bado siwaachi kama mayatima, nitawaachia mwalimu mwingine, nitawaachia mwingine aliye kama mimi. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Shika hapa, kuna mambo mawili. Roho Mtakatifu anatufundisha. Wakati unapolisoma neno la Mungu, kuna mambo anayafunua katika lile neno na anakufundisha. Jinsi tu Kristo alikuwa anaketi na wanafunzi wake na kuwafundisha, jinsi Kristo alikuwa anaketi na kufundisha umati, vivyo hivyo Roho wa Mungu amebaki na sisi, ndiye mwalimu wetu, na Biblia inasema kwamba atawafundisha yote, si neno peke yake, la hasha. Atakufundisha hata katika hiyo ndoa yako, katika hiyo huduma yako. Anasema mambo yote atakufundisha katika lolote lile unalolifanya, ni usimamizi, atakufundisha. Ndio umesoma, lakini usitegemee masomo yako, mruhusu huyu msaidizi akusaidie, maana ako ndani yako, mtambue akusaidie, na anapokusaidia utafanikiwa. Watu watabaki wakiuliza, kwani huyu nini tunafanya, yeye anafanya nini, ilo anafanya hatufanyi? Wasichotambua uko na mwalimu Roho Mtakatifu wa Mungu. Na zaidi anasema na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Shika hili, kuwakumbusha yote niliyowaambia, kumaanisha kuna mambo Yesu Kristo amezungumza nasi, na hivyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kutukumbusha hayo mambo. Nataka kusema nini? Ni kumaanisha unafaa kulisoma neno la Mungu. Yesu Kristo anazungumza na wewe kupitia neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na hili neno lilikuwa na Mungu, na hili neno lilikuwa ni Mungu. Na ukiteremka pale chini, Biblia inasema na hili neno alikuja akaketi katikati yetu, alichukua mwili. Huyo ni Yesu Kristo. Na hivyo Yesu Kristo ananena nasi kupitia neno lake. Na hivyo Mkristo mwenzangu, lazima ulisome neno la Mungu, maana Roho Mtakatifu ndio atakufundisha unapolisoma. Pili, atakuwa anakukumbusha yote uliyojifundisha, na hivyo hautakuwa unang'ang'ana katika ya maisha. Kuna mambo atakukumbusha. Daudi anaelewa hii siri, ndio maana anasema nimeliweka neno lako moyoni mwangu na ili nisije nikakutenda dhambi. Mbona akaliweka moyoni mwake? Na ili Roho Mtakatifu awe anamkumbusha. Na angalia hata alipotenda dhambi, Roho Mtakatifu anakuja anamkumbusha. Wakati Nathan anakuja kwake, Roho Mtakatifu anasababisha agundue, akumbushwe neno, na hapo ndipo ameandika Zaburi ya 51. Hayo si maneno matupu. Ni Roho alikuwa anamkumbusha kile alichokuwa anakijua, akaelewa nilivunja hii, nikavunja hii, nikavunja hii, na akaelewa njia ya kutubu. No wonder Mungu anamuita a man after my own heart.
Angalia hapa. Kwa hivyo hayo ni mambo mangapi? Hayo ni mambo matatu. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Jambo la pili, Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu, na atufundishi tu neno peke yake, la hasha, anatukumbusha mambo yote, anatufundisha mambo yote, na zaidi pia anatukumbusha yote niliyowaambia Yesu Kristo aliyotufundisha kupitia neno lake. Na hivyo ninapokuwa namalizia, angalia hapa, tuangalie jambo lingine katika Yohana 26 mstari wa 27, 15 mstari wa 26 na 27, Biblia inasema hivi. Yesu hapo bado ni anazungumza, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba. Shika hapa, jina lingine la Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli. Katika Agano la Kale aliitwa Roho wa Mungu. Sasa katika Agano Jipya ni Roho wa kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa, shika hili, unalemewa na kufanya uinjilisti, unalemewa na kushuhudia kumuhusu Yesu kwa wengine, haujamtambua Roho wa Mungu. Kwa sababu gani nasema vile? Nitawapelekea kutoka kwa Baba huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Atanishuhudia wapi? Ndani yako wewe. Na hivyo in simple, unamjua, utafahamu. Na hivyo anaendelea kusema nanyi pia ukishafahamu, akishajielezea kwako yeye ni nani, akishamfunua Yesu, akishamfunua Mungu kwako, utamwelewa vizuri. Na hivyo baada ya hapo kuna jambo lingine, nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwepo pamoja nami. Mlikuwa na uwezo wa kushuhudia, maana mlikuwa pamoja nami, mlikuwa mnanielewa na hivyo mlikuwa mnanifahamu. Lakini sasa huyu Roho pia atanishuhudia ndani yenu. Kuna wengine hawajapatana na yeye, kuna wengine hawakutembea na Yesu, na hivyo huyu Roho Mtakatifu ndiye anayeshuhudia ndani yetu, na sisi tukishamjua Yesu pia tunashuhudia wengine, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwa pamoja naye. Na hili linakuwa linarudia neno pale katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Yesu mwenyewe anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa unaweza ukaelewa ni kwa nini unang'ang'ana kushuhudia, kuwaambia wengine, maana unashuhudia maana ni kitu uliona, ni kitu unakifahamu vizuri, si kitu una guess. Ndio maana unaweza ukawa shahidi, ukasimama ukasema niliona 1 2 3, ukasimama ukasema. Petero alisimama na akasema, yule Yesu Kristo mliyemsulubisha hayuko tena katika wafu, amefufuka, na iwapo mtamwamini leo hii mtaokolewa. Maana alikuwa na habari njema kumuhusu Yesu, na ndio maana anasimama anashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha, yeye ndiye anayetupa uweza wa kushuhudia, uweza wa kufanya uinjilisti, na zaidi tunapofanya uinjilisti pia anasaidia, kwa maana lile neno linapotoka linaingia ndani ya mtu mwingine, na lile neno linaanza kushuhudia Kristo ndani ya huyo mtu, maana hilo neno si maneno. Yesu akasema haya maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima, yako na uhai. Anaponena roho, neno la Mungu ni Roho Mtakatifu, neno la Mungu ni Kristo mwenyewe. Najua mtu anaweza fikiri nimemchanganya, sijakuchanganya, nakuwa nakuelezea tunapomalizia. Yesu Kristo anakuwa anasema huyu Roho Mtakatifu atashuhudia, atanishuhudia, nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwa pamoja nanyi. Nikimalizia katika Yohana 16 mstari wa 7 na 8 na kisha 12 na 15. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa nyinyi ninyi mimi niondoke? Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Ndiyo tunamtambua sisi tuliokoka, lakini pia huyu Roho Mtakatifu ako na wajibu mwingine. Huyu Roho Mtakatifu ndo anayeuhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumeshika wajibu mwingine wa Roho Mtakatifu, kando na kuwa msaidizi wetu, pia anatusaidia tunapofanya uinjilisti, tunaposhuhudia kwa wengine, anarahisisha kazi yetu, maana yeye ndiye anauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Na hapa ndipo unafaa kuelewa, Paulo anakuwa anafundisha hili jambo na analinena katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3, anapokuwa anazungumzia vipawa vya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu ananaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho Mtakatifu ananena nasi. Huyu Roho Mtakatifu, Yesu Kristo anakuwa anazungumza, na Yesu Kristo anakuwa anasema ya kwamba yeye ni mwakilishi wake. Sikukuweza kukusomea pale, ni katika Yohana 16:12 hadi 15. Pale ndipo anazungumzia. Benson, mbona unatuchanganya? Roho Mtakatifu bado ni Kristo? Kwa sababu tulipoanza tuliangalia Roho Mtakatifu ni mmoja wa utatu wa Mungu, na ako sawa katika kiasilia na Mungu Baba, Mungu Mwana, na huyo ndiye Roho Mtakatifu. Na Yesu Kristo anapokuwa anazungumza hapa katika Yohana 16:12 na 15, anasema hivi: when the Spirit of truth comes, he will guide you in all truth. He will not speak on his own, but will tell you what he has heard. Angalia pale, he has heard. He will tell you about the future. He will bring me glory by telling you whatever he received from me. All that belongs to the Father is mine. This is why I said the Spirit will tell you whatever he received from me. Ananena yale Mungu anayotunenea. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo siku ya leo shika hilo, ni neno lake Mwenyezi Mungu. Najua limekusaidia, najua limenena nawe. Na hivyo siku ya leo mtambue Roho Mtakatifu wa Mungu. Kama hujampokea Kristo, labda Roho Mtakatifu amekuwa akifunua dhambi zako, akiweka ile tunasema conviction ndani yako, unaelewa vizuri haujaokoka, anakukumbusha hujaokoka. Iwapo Yesu Kristo atarudi sasa hivi, utabaki, anakukumbusha, anakuhukumu, anaushawishi ulimwengu kuhusiana na dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo na wewe labda hata hili neno sasa limeanza kukuzungumzia. Jambo la kwanza ni kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, na ili Roho Mtakatifu sasa afanyike msaidizi kwako, Roho Mtakatifu afanyike mwalimu kwako, Roho Mtakatifu akashuhudie ndani yako, na ili nawe ukawe shahidi. Roho Mtakatifu akakufundishe katika mambo yote na akuambie roho ama moyo wa Mungu, maana anayanena yale anayoyasikia Mungu akiyanena. Acha kupatikana surprise. Ruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu, na unaanza na kumpokea Kristo. Na kama umempokea Kristo, anza kumtambua Roho Mtakatifu, maana yuaishi ndani yako. Maana usipomtambua hatakuwa na msaada wote kwako, maana utang'ang'ana kivyako na utaenda kufeli. Uko pale unanitazama, ungependa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho wako Mtakatifu, aniongoze kwenye hii safari nimeianza siku ya leo, aniwezeshe, anifundishe, akawe msaidizi wangu, akanifundishe Akakushuhudie ndani yangu, nami nikawe shahidi zaidi, akanipe nguvu na uweza, na zaidi akaweze na kuyafunua yale anayoyasikia ukiyanena, Baba akiyanena, na yale Baba anayanena ndio unayoyanena, akaniambie, na ili nikaishi kulingana na mapenzi yake. Katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naokoka na kuamini. Wewe na ambaye umeokoka, anza kumtambua Roho Mtakatifu wa Mungu yuaishi ndani yako, na ukianza kumtambua kupitia neno la Mungu, ataanza kuwa active ndani yako. Na hivyo shika hili, lazima umtambue. Wewe umeokoka, mtambue. Wewe ulikuwa umeokoka na huko unamtambua, anza kumtambua Roho Mtakatifu wa Mungu, maana Roho Mtakatifu wa Mungu ni wetu, tumepewa sisi kama msaidizi. Ulimwengu hauwezi ukampokea, maana haumtambui. Baba, ni asante kwa nena nasi kupitia hili neno lako. Ni asante kwa kuzungumza na kila nafsi ambayo imelitazama hili neno na kulisikiliza hili neno. Leo hii umetuzungumzia kuhusiana na Roho Mtakatifu wa Mungu ni nani na wajibu wake katika maisha yetu ni yepi. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusamee mara na ambapo tulimpuuza tukamuignore. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusaidie, tusamee Baba, tusamee Baba, mara tulijiongoza, mara tulijifundisha, mara tulifanya hata tukaenda witnessing pasipo na kumruhusu Mungu. Tunatubu, katusamee. Na kuanzia siku ya leo, maana tumeujua ukweli, huu ukweli utatuweka huru zaidi. Tumeujua ukweli, tunatubu maana tuliujua na tukaupuuza. Tusamee Baba, maana unatuambia yule ajuaye kutenda wema na atendi, hiyo ni dhambi. Baba, tunatubu, katusamee, maana tulijua lililo njema. Roho Mtakatifu yaishi ndani yetu na ni msaidizi wetu, kwa hivyo tungemruhusu atusaidie, hatukuruhusu, na hivyo tukaenda kufanya hasara katika ufalme wako. Baba, tunatubu, tusamee kuanzia siku ya leo. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakutambua, tusaidie kushinda dhambi, tusaidie kuwa mashahidi wa Kristo, tusaidie, tupe nguvu ya kuwa mashahidi, tupe nguvu ya kushuhudia huyu Yesu Kristo, na zaidi tufundishe katika mambo yote, katika biashara zetu, katika ndoa zetu, jinsi ya kuwalea watoto wetu, katika mambo yote tusaidie, tunajisalimisha kwako Mfalme mkuu na mtakatifu. Tukuka na heshimika milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, na hivyo tupatane hapo kesho Alhamisi. Najua Mungu atazidi na kunena nasi kupitia hili neno lake. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, nimekuwa baraka kwako, kwa baraka kwangu kupitia matoleo yako, sadaka zako, na Mungu atakubariki. Na zaidi, hii YouTube channel imekuwa ya baraka. Subscribe, share, ambia marafiki, waambie wengine, na Mungu atakubariki. Nambari zangu ni 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya unaanza na +254 792 593648, +254 792 593648. Kwenye PayPal ni bnsnmwanza@gmail.com. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.